Tundu Lissu nimesikiliza hotuba yake. Unajua Tundu Lissu, of course mimi simuamini kwenye leadership, simuamini sana Tundu Lissu. Lakini nadhani amezidi kuwa mkweli. Wakati mwingine unapokuwa kiongozi hutakiwi kuwa mkweli kwa kiasi hicho. Unapotaka kutoa jambo kama kiongozi mkuu wa chama, tafakari athari zake na faida yake kabla ya kutoa. Kwa hiyo Lissu pamoja na kwamba ni mkweli, lakini lazima yeye pia ajue kwamba yeye ni kiongozi. Wajibu wa kiongozi ni kutafakari, nikifanya jambo hili nitaleta athari gani kwa jamii? Nitaleta athari gani kwa jamii? Unapotoa neno kama kiongozi, mtu wa Nanjilinji na mtu wa Singida pale, mtu wa Iramba, mtu wa kwetu huko Bunda, mtu wa Ruvuma, mtu wa Geita, atachukuliaje kauli yako? Sababu wewe ndio kiongozi unayewaongoza. Kwa hiyo kiongozi, unapokuwa unaongoza watu, angalia unapotamka neno moja, hilo neno litaleta athari gani kwa jamii na litaleta faida gani kwa jamii, na wananchi watalipokeaje, wananchi wanaokuunga mkono na wasiokuunga mkono. Kwa mimi ninachoshauri ni kwamba Chadema kama chama cha siasa waangalie maslahi ya chama chao na maslahi ya taifa, lakini pia maslahi ya wananchi wadogo hawa ambao wanaamini kupitia Chadema. Wako wanaoamini kupitia Chadema, ingawa sio wengi, lakini wako, na lazima tuwaheshimu. Vyama hivi ni mali za watu, sio mali ya mtu. Lakini ukiniuliza mimi una mtazamo gani kuhusu wagombea hawa, nitakwambia Freeman Mbowe ana busara kidogo, ana busara na ana hekima kwa mtazamo wangu na kwa maoni yangu. Lakini Freeman Mbowe lazima pia angalie wakati. Wakati ni ukuta mzee, wakati ni ukuta. Umri ukienda lazima uangalie na kizazi kilichokuzunguka hapo kinataka nini. Ndio maana Mwalimu alituongoza miaka 23, sisi 24, kama sio 25, watanisahisha wanaonitazama. Alitafakari sana mabadiliko ya kidunia, aliangalia mabadiliko ya nchi kama nchi ya Tanzania, aliangalia wingi wa watu katika taifa letu, aliangalia, akaamua kung'atuka kwa maslahi ya taifa letu. Tumegundua ndani ya Chadema kuna rushwa, ndani ya Chadema kuna mgawanyiko, ndani ya Chadema kuna ukabila, ndani ya Chadema kuna machawa, tena machawa wanazidi hata wale wa CCM. Yaani Chadema ndio ina machawa wajinga kuliko machawa wote Tanzania. Ni Chadema ndio ina machawa wajinga kuliko machawa wote Tanzania. Sasa tunaitakia mema Chadema iwepo, isije ikafa kama ilivyokuwa NCCR Mageuzi. Chadema ilikuwa na watu smart. Kina Bob Makani walikuwa ni smart, kina Mabere Marando, kuna yule Mchaga yule mwanasheria yule, walikuwa smart. Chadema kilikuwa ni chama smart sana, kilikuwa kinatoa mwelekeo na njia kwamba bwana Mheshimiwa Rais, kuna tatizo kule bwana, chungulia huko, ndani ya bunge na nje ya bunge. Hatuhitaji chama cha kuja kuleta maandamano ya kufanya vurugu na kuumiza watu na kuharibu biashara za watu. Tunahitaji chama chenye kuwaunganisha watu na kuwajenga watu na kuwasaidia watu na kuonyesha maono wapi tunakwenda. Mimi bado imani yangu inanituma kwamba Mbowe atashinda, lakini ushindi utakuwa mgumu, na naiomba serikali siku ya uchaguzi wa Chadema wapeleke maaskari pale wakasimamia ule uchaguzi. Yanaweza yakatokea maafa kwenye ule uchaguzi pale Mlimani City. Naomba sana serikali yetu takatifu na tukufu, kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya siasa zetu, Uchaguzi wa Chadema unahitaji maaskari waende pale wakasimamie kama wanavyosimamia vyama vingine vya siasa, kwa sababu ule sio uchaguzi wa chama kama chama. Wananchi wana interest zao, dunia ina interest zake. Lazima chama kile kilindwe siku ya uchaguzi wao tarehe 21. Kwa hiyo kwa maoni yangu ni uchaguzi ambao utakuwa tafu kwa mara ya kwanza. Mimi kwa tangu nizaliwe nadhani Chadema ndo kwa mara ya kwanza inafanya uchaguzi. Chaguzi zilizopita zilikuwa ni chaguzi za kawaida tu, hazikuwa na impact yoyote. Kwa hiyo Chadema kwa mara ya kwanza ndio inafanya uchaguzi wake. Na Tundu Lissu amewasaidia Watanzania kujua rangi halisi za Chadema, kumjua Freeman Aikaeli Mbowe na wasaidizi wake na genge lake. Lakini pia tumemfahamu Tundu Lissu sasa, rangi yake, misimamo yake na alivyo. Kumbuka Tundu Lissu alikuwa anagombea makamu, akabadilika agombea mwenyekiti. Tundu Lissu ameshatangaza kugombea urais. Ukimsikiza Tundu Lissu anasema Mbowe alikuwa anataka kumnyoosha kama alivyowanyoosha Zitto na Dr. Slaa, kwamba Tundu Lissu usigombee mwenyekiti wala usigombee urais ndani ya chama. Wakamtonya bana. Akamwambia oya mzee, Wenje amekuja hapo ndio makamu wa mwenyekiti, wewe unapigwa nje, huna cheo chochote, utachechemea na mguu wako hapo, utalala, utakufa njaa. Akabadilisha mwelekeo, akaenda juu ya anga, akatangaza kugombea mwenyekiti taifa. Mbowe akastuka. Mbowe aliugua, kwa wale msiojua tu, Tundu Lissu alipotangaza kugombea mwenyekiti, Mbowe aliugua. Aliugua kabisa. Na John Heche alipotangaza juzi pia kutangaza makamu, nasikia naye ameugua. Kwa hiyo Mbowe ajue kwamba siasa zile za wakati wa Zitto Kabwe na kina Kitila Mkumbo, siasa za kina Mtei na wakina Bob Makani zimeshapita. Hii ni dunia nyingine bro. Mimi Mbowe namwamini, ana busara, ana hekima, na Mbowe ana utu sana. Ni kati ya Watanzania wachache wenye utu sana, lakini amechelewa pia kusoma alama za nyakati. Yaani mtandaoni mle kila polo yoyote inayoanzishwa, Lissu ana 95, Mbowe ana 5. Kumbuka wajumbe hao hao kwenye mikoa wanapiga kura, kwenye wilaya wanapiga kura, kwenye majimbo wanapiga kura. Na kwa utafiti wangu mdogo, majimbo, wilaya, 90% wanamuunga mkono Lissu. Na ni wengi, maana ni kama watatu watatu, sio kuna wengine wako 7, wengine wako watatu, ni wengi. Kanda zinamuunga mkono Mbowe Freeman, na kanda ni chache. Lakini mimi naamini Mbowe sio wa kuchukulia poa. Mbowe ni mtoto wa mjini, Mbowe anajua siasa muda mrefu, anajua. Sitoshangaa akitangazwa mshindi, siwezi kushangaa. Lissu na Heche wamejiandaa kushindana na Mbowe, au wanadhani kelele za mitandaoni ndio zinaweza zikawapa ushindi? Unajua mimi ni mwanaharakati, lakini pia ni mwanasiasa ambaye sasa niko matured sana. Siasa ya nchi naijua nje ndani, kwa sababu mimi nimekaa tu bungeni humo miaka yote, nimo humo kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo nina uzoefu na nimeshiriki pia siasa moja kwa moja ndani yake, na uzoefu wa hizi siasa za Tanzania. Lissu na Heche wanamchukulia Mbowe poa, wanadhani wa kwenye mitandao ya kijamii ndio wanapiga. Yani mzee, uchaguzi una mambo mengi, una figisu nyingi. Mzee, unaweza ukajikuta umeletewa kura hapo, unajikuta una kura 5 tu, mwenzako ana asilimia 95. Yaani Heche na Lissu wanamjua Mbowe vizuri, wanamjua, mnamjua.
Maana mnapambana na mtu mafia sana, mnamjua. Msije mkasema mimi nachochea, kwamba mimi nachochea, mimi tunachochea moto. Sichochei moto. Mnamjua. Hivi mnawezaje, mnaweza mkalinda kura pale Mlimani City pale? Yale maboksi yale unajua yanatoka wapi? Maboksi yote yanatengenezwa labda Marekani, mtajua. Kura za Chadema zinatengenezwa Marekani. Kura za Chadema zinatengenezwa Afrika Kusini. Kura za Chadema hii acheni. Unafikiri siasa ni mchezo? Siasa sio mchezo mzee. Siasa ni mchezo mchafu. Mimi nakwambia siasa sio mchezo wa kawaida. Tundu Lissu anaweza akadhani kwamba yale makura ya mitandaoni yale, yeye ana 90%, Mbowe ana 10%. Anadhani ndio hiyo hiyo. Kwenye uhalisia unaweza kushangaa Lissu ana 5% tu, Mbowe ana 95%. Je, Lissu na Heche mmejiandaaje kushindana na Mbowe ambaye ana miaka 40 ndani ya chama hicho, ambaye ndo kawaandaa nyinyi wote, ndo kawalea nyinyi wote? Mtawezana naye? Au ni mbwembwe tu za kwenye vyombo vya habari? Unapokuwa uwanja wa ndege, mbwembwe nyingi, maneno mengi, alafu uhalisia kwa ndani hujajipanga popote. Matokeo yake unapigwa dafurao pale Mlimani City, unaanza kusema Mbowe mifumo imemsaidia. Mifumo imemsaidia wapi? Mbowe kwanza mnamsingizia tu. Mbowe hayupo karibu na mifumo. Mbowe ni mtoto wa mjini, yeye mwenyewe anajitosheleza, ategemee mifumo. Na Mbowe nimemsikiliza mimi akihojiana na Salim Kikeke. Ukiangalia body language yake, ukimtizama uso, ukamtazama pua, midomo, nywele zake na vidole vyake, shughuli mlimani ipo. Je, Mbowe atakubali kuachia hicho chama? Maana hiyo ni ofisi yake, kampuni